Bali, naitwa Maretabu kutoka Director Mtamani TV. Leo tuko Tanga, jiji la Tanga, katika kijiji cha Ngomeni. Tupo katika tukio kubwa kabisa la Kabelwa's Family Day. Hili ni jambo kubwa sana ambalo linafanyika kila mwaka ndani ya familia hii. Washiriki wa sherehe hizi, shughuli hizi ni wale wote wenye unasaba na Kabelwa's Family. Mbele yangu niko na mshiriki na mwanafamilia. Nimkaribishe naye ajitambulishe yeye ni nani na unasaba wake ni upi katika Kabelwa's Family. Karibu.
Sawa kabisa. Mimi naitwa Tatu Ramadhani Isa Sefu Kabelwa. Mimi ni mtoto wa mzee Ramadhani ambaye Ramadhani ndio baba yake ni mzee Isa, ni mtoto wa kwanza kwa mzee Sefu Kabelwa. Na kwa hiyo mimi ni mjukuu wa mzee Sefu Kabelwa kwa upande wa baba. Kwa upande wa mama ni mjukuu wa Umari Kabelwa. Mama yangu ni mjukuu wa Umari Kabelwa. Baba ni mjukuu wa Sefu Kabelwa.
Kama tulivyomsikia mama ameweza kujieleza yeye ni nani na ameingiaje katika familia ya Kabelwa's. Sasa ningependa kujua katika tukio hili kubwa, katika sherehe hizi kubwa ambazo zinaadhimishwa kila mwaka kuhakikisha kwamba zinawakusanya wanafamilia, habari hizi za jambo hili kubwa zilipokufikia wewe, zilikufikia ukiwa wapi na ulizipokeaje?
Kila mwaka wote. Hizo nilizipokea wakati niko nyumbani kwangu. Nikaambiwa kuna siku ya Jumamosi moja tukutane Pongwe, maana ndio kwetu ambapo tunazikana pale. Tukaenda pale tukakutana, jamani, mpaka sasa hivi tumeona bora kutosha, kwa vile wengi hatujuani na tuko wengi, bora kutosha tukutane, alafu tuunde kama kila baada ya Christmas tukutane, tujuane, baadhi ya wadogo ambao hawawajui wakubwa wawaone, wadogo nao wajue, wakubwa nao wawaone ambao wasio wajua. Sisi tukakubaliana hilo swala, tukaona bora kutosha tukutane, na tulipokutana tukaliongelea, likaonekana ni kweli kabisa na sio baya, ni zuri sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine hatujuani, watoto wanazaliwa kijijini kwa Msisi huko, tutazaliwa Mkaramu, ambiwa tutanga kuna ndugu zako, lakini hatujui, na sisi nasi hivyo hivyo hatuwajui wale watu, lakini
Kwa hiyo sasa mama, kwamba tukio hili la Kabelwa's Family Day kwamba linakutanisha hasa hasa nyie ni kabila gani au yani mmeingiliana na kabila lipi na lipi mpaka mnakwenda kupatikana?
Sawa. Wapo ambao wana makabila tofauti, lakini kwa bahati nzuri mimi ni kabila yangu moja ni Mzigua tu, kwa sababu baba na mama wameoana, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba.
Basi nikushukuru kwa machache haya. Ungependa kuwashauri nini wengine ambao hawajajivuta ingawa bado wako pembeni, lipi la kueleza?
Kueleza ni kwamba tunawapa mwongozo na wao wajisogeze katika ukoo ili waendelee kujulikana, kwa sababu ukiwa unajulikana hata kama unapata tatizo unakuwa mnapata uwepesi wa kusaidiwa, kwa sababu si utajulikana kwamba huyu ni mtoto wa mwana Kabelwa.
Basi nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Asante, wakati mwingine asante sana.
Haya.